Katika dondoo, mimi naitwa Suleiman Dilunga, na moja ya dondoo ambayo nimekusogezea leo ni dondoo ya tofauti kabisa, ambayo dondoo hii inahusiana na kuongeza nguvu za kiume kwa kutumia vyakula ambavyo tunakula kila siku hivi hivi, ila ukijua tu jinsi ya kuvipangilia basi unaweza ukaongeza nguvu zako za kiume. Katika harakati zangu za kukutafutia dondoo, basi leo nimekupatia dondoo hii ambayo itakusaidia wewe mwanababa ambaye umeoa. Lakini onyo, hii ni kwa waliooa tu. Nimekuandalia pweza mkavu mwenye mikia 8 au 7, alafu nimekuandalia mizizi ya mnazi mwekundu, nimekuandalia tende kavu, maziwa, samaki chaza pamoja na chokoleti nyeusi. Kinachofanya unatakiwa unisikilize kitu gani ambacho nakuelekeza ili mwenye tatizo la upungufu huu wa nguvu za kiume ukaandae hapo nyumbani, ili baadaye uweze kufurahia tendo lako la ndoa ukiwa na mwenza wako, lakini ambaye ameoa. Tukianza na pweza mkavu mwenye mikia 8 au 7, sharti lake huyu kwanza anatakiwa akamilike hiyo mikia iwe 8 au 7, na pia awe ni pweza mkavu. Baada ya hapo utachukua mizizi yako ya mnazi mwekundu. Nikizungumzia mizizi ya mnazi mwekundu na maanisha ile minazi ambayo madafu yake ni mekundu. Kwa hiyo utaingia chini pale, utachimba ile mizizi ya mnazi mwekundu ya kutosha. Baada ya hapo utaitia katika sufuria lako, utachukua pweza wako mkavu ule mwenye mikia 8 au 7, utamtia pia mule. Jaza maji yako sufuria yako. Hakikisha hayo maji yanaweza yakatoa chupa 2 au 3. Baada ya hapo sasa utachemsha. Utachemsha mpaka pale ambapo yale maji yatakuwa mekundu kama damu. Baada ya hapo utatia katika chupa zako aidha 2 au 3. Utakunywa asubuhi kikombe cha kahawa na jioni kikombe cha kahawa ndani ya siku 7. Baada ya hapo sasa utakuwa unaona ile hali ambayo ulikuwa nayo mwanzo katika tendo la ndoa na ya sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi utafanya kazi vizuri tofauti na ile mwanzo. Lakini pia nimekuandalia tende kavu pamoja na maziwa. Hii ni rahisi tu. Wenyewe wanasema wahenga, nusu saa kabla ya tendo chukua tende kavu aiza robo pamoja na maziwa yako. Kipenda unaweza kutumia maziwa ya moto ya kuchemsha au ya baridi. Chukua yale, tumia. Tafuna zile tende, kunywa, shushia na maziwa pale. Yani maziwa inakuwa kama ndio juisi yako. Shushia na maziwa pale. Nusu saa kabla ya kwenda katika kulitimiza lile jambo, piga hivyo vitu. Alafu baada ya hapo kalitimize lile jambo. Lakini pia pendelea sana kula samaki chaza. Kwa wale wapenzi wa samaki, basi pendelea sana kumtumia samaki chaza na pia mchuzi wa pweza na chocolate nyeusi. Chocolate nyeusi pia inaongeza hisia na msisimko katika swala zima la kuongeza nguvu za kiume. Lakini onyo, hakikisha umeoa ndio ufanye vitu hivyo. Mimi naitwa Suleiman Dilunga na hizo ndiyo dondoo zangu ambazo nimekusogezea leo. Tukutane tena katika dondoo zijazo. Endelea kufuatilia yale yote ninayokusogezea katika ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga kupitia Dilunga TV. Suleiman Dilunga, Dilunga TV. This is the home of entertainment.